Habari, karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti, ikiwa leo ni tarehe 25 ya mwezi wa 3 mwaka 2021. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Mikononi mwangu ninayo magazeti ya Majira, gazeti la Habari Leo, gazeti Nipashe, gazeti Jamvi la Habari, gazeti la Mwananchi, bila kusahau gazeti la Sports, gazeti la Mwanaspoti. Haya ndiyo magazeti ambayo niko nayo siku hii ya leo, na moja kwa moja tuanze kudukua vichwa vya habari vya magazeti haya. Kwanza tukianza na gazeti la Majira. Gazeti la Majira lenyewe limeandika Mwanza yatikisika, wananchi wavunja rekodi ya kuaga mwili wa Magufuli, ukweni watoa heshima za mwisho, wimbo wa Magufuli jeshi watawala kila kona. Habari hii inapatikana kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Gazeti la Majira pia limeandika yaliyojiri Mwanza, Magufuli akiagwa. Habari hii kwa undani zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Majira. Pia gazeti la Majira limeandika vifo vya watano wa familia moja vyatakiwa kuwa fundisho. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 11 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Gazeti hili lilikuwa limepambwa na picha ikionyesha waombolezaji mbalimbali jijini Mwanza wakiwa wanaweka matawi ya miti barabarani. Gazeti jingine nililonalo siku hii ya leo ni gazeti la Habari Leo. Gazeti la Habari Leo lenyewe limeandika Chato mwanzo mwisho JPM, mwili wake upokelewa na maelfu tayari kwa maziko kesho. Habari hii inapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti la Habari Leo pia limeandika Watanzania watenda haki kumwaga JPM. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Habari Leo. Gazeti jingine ambalo niko nalo mikononi mwangu siku hii ya leo ni gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe limeandika hivi ndivyo mwili wa JPM utakavyozikwa, vilio vya tawala Mwanza, wavuvi wasimamisha shughuli. Habari hii inapatikana ukurasa wa 2 na ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Gazeti la Nipashe pia limeandika BAKITA wasisitiza neno sahihi ni amiri jeshi mkuu. Habari hii inapatikana ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Nipashe mwanga wa jamii. Bi Hillary Clinton ampongeza Samia kwa kuweka rekodi. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Pia gazeti la Nipashe limeandika adaiwa kumuua rafiki yake kisa deni la shilingi 3,000. Habari hii inapatikana ukurasa wa 5 wa gazeti la Nipashe. Ibrahimovic haikuwa rahisi kurudi Sweden, na habari hii inapatikana ukurasa wa 23 wa gazeti la Nipashe. Jipatie nakala yako ya Nipashe uweze kusoma kwa undani zaidi kilichoandikwa katika gazeti hilo. Gazeti la Jamvi la Habari lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni Mwanza yasimama, vilio vya tawala, wananchi wafunga biashara, wajaza uwanja wa CCM Kirumba saa 10 alfajiri, maelfu waandamana kusindikiza mwili kutoka uwanja wa ndege hadi Kirumba, baadhi wapoteza fahamu, akina mama watandika kanga na mashuka barabarani, watu wajipanga barabarani kutoka Mwanza hadi Chato kumpa heshima za mwisho Magufuli. Habari hii inapatikana ukurasa wa 5 wa gazeti hili, huku habari picha ikionyesha msongamano wa watu jijini Mwanza pamoja na picha za Waziri Mkuu Kassim Majaliwa pamoja na wananchi mbalimbali ambao walikuwa wakitoa heshima za mwisho kwa mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Leo zamu ya Chato kutoa heshima za mwisho. Odinga, urafiki wangu na Magufuli ulijengwa juu ya vita vya ufisadi. Habari hii inapatikana ukurasa wa 5 wa gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti jingine nililonalo mikononi mwangu siku hii leo ni gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi lenyewe limeandika funga kazi hii ya JPM haijapata kutokea, Dr. Slaa Makonda waibukia Mwanza, wananchi Chato wampokea na vilio. Pigo jipya familia iliyopoteza watu watano, dada wa kazi afariki dunia. Habari hii inapatikana kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Shule aliyofundisha JPM kujenga mnara, habari hii inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia mpango wa Magufuli kwa wafanyabiashara, habari hii inapatikana ukurasa wa 24 wa gazeti la Mwananchi. Vita ya urais TLS hapatoshi, habari hii inapatikana ukurasa wa 5. Habari hii ikiwa imepambwa na wanasheria mbalimbali ambao wanagombea urais katika shirikisho hilo. Tugeukie sasa habari za michezo katika magazeti mbalimbali ya Tanzania.
Tuanze na gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti lenyewe limeandika Migi aitwa Dar Fasta, pointi 50, Yanga yaongoza msimamo wa ligi na pointi hizo. Senzo ataja mambo manne wamo Tanzania Prisons. Mwambusi aendelea kukiwasha. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana ndani ya gazeti la Mwanaspoti. Pia gazeti la Mwanaspoti limeandika kufuzu AFCON leo Alhamisi, Guinea Ikweta versus Taifa Stars saa 4 usiku. Stars ni ushindi au draw, mechi ya kuamua, hakuna lugha nyingine ya kuibeba Stars leo zaidi ya pointi. Habari hii inapatikana ndani ya gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti pia limeandika Morrison Magalu tizi lao ni balaa, Simba versus AS Vita. Habari hii kwa undani zaidi imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Saido ni noma sana huko kwao. Klopp aambiwa amchukue Haaland. Habari hii zote zimeandikwa kwa undani zaidi katika gazeti la Mwanaspoti, lakini pia ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti ambao mara zote unaandika habari za kimataifa umeandika New Force Koeman apewa kibabe mikoba ya kuisuka upya Barcelona. Hapa ikionyesha kuna habari picha ikionyesha wachezaji mbalimbali wa Barcelona wakiwa wakizungumza na kocha huyo, lakini pia ikimuonyesha Haaland pamoja na Payet. Beckham hawataja kina Neymar Miami Marekani. Kwa undani zaidi habari hii imeandikwa katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti. Ukijipatia nakala yako utaipata vizuri zaidi. Lakini pia habari nyingine ambayo imepewa kipaumbele katika magazeti mbalimbali ya michezo siku hii ya leo, Habari Leo lenyewe limeandika Taifa Stars yaikabili Guinea na majonzi. Habari hii imeandikwa katika ukurasa wa nyuma gazeti la Habari Leo kurasa za michezo, ikionyesha picha za wachezaji mbalimbali wa Taifa Stars wakiwa wanapasha. TOT Makongoro wa mwenzi Magufuli Mwanza, Koffi Olomide amlilia Magufuli, Magufuli asimamisha shughuli za Tanasha. Habari hii inapatikana ukurasa wa 21. Gogo Poa kumwenzi Magufuli kwa kusaidia jamii. Habari hii inapatikana ukurasa wa 22 wa gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa nyuma umeandika Gomes akomana mastaa 10, Stars twende kazi. Habari hii pia imeandikwa kwa undani zaidi katika ukurasa wa nyuma, wa gazeti la Mwananchi. Hayo ndiyo magazeti ambayo niko nayo siku hii ya leo, ambayo tumedukua vichwa vyake vya habari. Jina langu naitwa Shehani Mzaina. Usisahau kulike na kusubscribe. Kikubwa acha mawazo yako kwenye comment. Usisahau kutufuata sisi katika kurasa za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter ili uwe karibu zaidi na matukio. Asante kwa sasa.